Tunakushukuru asubuhi ya leo. Tuseme nini kwa pendo lako? Tueleze nini kwa neema hii Bwana? Mikono yetu tumeinua, tunasema asante. Tunashukuru kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, na umetupa kibali leo kusanyika katika siku ya ibada maalum ya Christmas. Baba, katika jina la Yesu tuko tayari kupokea kutoka kwako. Ee Roho Mtakatifu wa Bwana, nena katikati yetu kwa jina la Yesu. Tunajinyenyekeza, tunainama chini na wewe uinuke Bwana, ukaongee na roho zetu na nafsi zetu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Tusaidie katika jina la Yesu, na wote tunaamini tuseme amen mara tatu. Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu awabariki praise team katika jina la Yesu. Leo ni siku maalum, ni siku ambayo inaitwa Christmas, ambao mnapita mitaani. Kuna mtu amekuuliza, nyinyi mnasherehekea Christmas, kwani Yesu alizaliwa tarehe 25? Mwambie kwa nini amekwambia alizaliwa tarehe 25? Muulize nawe swali hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mimi naenda kwenye ibada ya Kristo. Christmas maana yake ibada ya Kristo. Katika kuadhimisha ibada hiyo tunakumbuka pia kuzaliwa kwa nani? Kwa hiyo usikwambie kustarehe. Akikutisha sana peleka Warumi 14. Usipoteze muda wako. Kwamba watu wengine wanahesabu siku, wengine wanahesabu masaa, usipoteze muda wako. Kwa ukiona cha kwanza mwambie mimi siendi kwenye sikukuu tarehe 25. Hamna kitu kama hicho. Lakini naenda kwenye ibada ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Christmas. Chris manake Mesia. Christ. Mass manake ibada. Kwa ni ibada ya Kristo. Kwa mtu asikudanganye kwamba nyinyi mnasherehekea birthday ya Yesu. Mwambie sawa, kwani tatizo liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda nikwambie kwamba tunaongea katika namna ya kihistoria. Na kumbukumbu ni jambo la muhimu sana kwa ajili ya kujikumbusha katika namna ya kibinadamu juu ya kile ambacho Mungu alikifanya. Sasa twende taratibu. Nimesema ni ibada ya Kristo. Ibada maana yake nini? Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 unaeleza ibada ni kitu gani? Ibada, ukisema kitu kinaitwa ibada, maana yake ni kwenda nyumbani mwa Bwana kwa shukrani, kwa kusifu. Mambo mawili tu tunaambia ibada: kwenda nyumbani mwa Bwana kwa shukrani na kwa kusifu. Kwenda nyumbani kwako, ukiingia chumbani kwako ukaenda kwa moyo wa shukrani, ukamsifu Mungu, umefanya ibada. Kwa mtu asikwambie lugha nyingine yoyote. Kwa tunaposema Christmas, maana yake ni ibada ya Kristo. Tumekuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Tunamshukuru kwa nini? Kwa matendo makubwa aliyoyafanya. Tunamsifu kwa nini? Kwa jinsi alivyotuumba kwa mfano wake. Sasa nisikilize kwa makini hapa. Hapa kidogo naomba uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Neno Kristo sio neno la Kiebrania wala sio la Kiyahudi. Ni neno la Kigiriki. Ni neno la Kigiriki. Lakini Kiyahudi Kristo manake Mesia. Mesia. Kwa hiyo tunaposema Kristo manake ni wa Mesia. Mesia manake nini? Naomba unielewe vizuri taratibu. Kwa tamaduni za Kiyahudi, Mesia manake ni mtu atakuja kukomboa Israeli. Na mpaka leo Waisraeli wengi hawajaamini Kristo. Wanamsubiri Mesia bila kuelewa kwamba Mesia amekwisha kuja kupitia kwa nani? Yesu Kristo. Kwa leo ni ibada ya Mesia. Mesia manake ni Kristo. Kristo manake ni mpakwa mafuta. Nataka uelewe vitu kwa sababu ya msingi katika imani yako. Kwa sababu kuna watu watakuuliza alafu unashindwa kuelewa. Wanakuambia habari za Mesia, wanakuambia habari za Kristo, habari za Christmas, unataka kuchanganyikiwa. Nataka tuweke sawa chini. Christmas manake ni ibada ya Kristo. Ibada maana yake ni kumsifu, kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu.
Lakini kingine ni kwamba neno Kristo au Chris, wanakatisha kifupi chake, ni neno la Kigiriki. Walitafsiri kutoka kwenye Kiebrania, maana yake ni Mesia. Sasa imekuwaje akaitwa mkombozi? Wapendwa katika Bwana, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ndio mwanzo wa Kristo. Kwa Kristo ameanzia kitabu cha Agano la Kale. Mwanzo sura ya 3 inasema kwamba mama yetu Eva alidanganywa na shetani, akaenda kula tunda la mti ambao Mungu alikuwa amemkataza. Baada ya kula, Mungu mpango wake wa kumuumba mwanadamu, nakumbuka niliwafundisha vizuri kitabu cha Mwanzo 1:26. Kwa nini tuliumbwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuliumbwa? Tuliumbwa ili tutawale. Kwa Mwanzo sura ya 3, shetani alipomdanganya Eva na Adamu akanyang'anya utawala. Sasa sikiliza Mungu alichoahidi ndio siku ya leo. Naomba nisome Mwanzo sura ya 3. Baada ya shetani kuharibu mpango wa Mungu, Mungu akaja na mpango mbadala, ndio tulionao leo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Sikiza kwa makini. Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umemdanganya Adamu na Eva, kwa sababu umefanya hivi, cha kwanza umelaaniwa wewe katika wanyama wote. Kwa shetani amelaaniwa. Ndio kisa shetani kuwa mbaya. Kitu kilicholaaniwa ni kibaya. Kwa laana, Mungu hakumlaani mwanadamu. Ndio maana mtu akwambia una laana ni mjinga, ajaelewa. Aliyelaaniwa ni nani? Shetani ndio alilaaniwa. Sikiza kwa makini. Anasema kuliko hayawani wote waliomo mwituni, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sikiza mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Uadui kati ya nani? Kwa nini kusema mwanaume? Twende taratibu, twende taratibu. Unajua Biblia inachoandika kila mstari una maana. Twende taratibu. Anasema kati yako na huyo mwanamke. Anasema kati ya uzao wako na uzao wake. Kati ya nini? Uzao wa nani? Mwanamke, sio mwanaume. Mwanamke ana uzao. Mwanamke ana mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupeleke taratibu ili tukutane na kuzaliwa kwa Yesu. Anasema nitaweka uadui kati ya shetani na mwanamke. Mwanaume yuko wapi? Mungu alimwacha. Na najaribu kutafakari. Anasema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke. Mwanamke ana uzao. Na uzao. Okay. Sikiliza kwa makini. Anasema huo utakuponda kichwa. Yaani uzao wa mwanamke. Kuponda kichwa maana yake kunyang'anya utawala. Shetani alimnyang'anya Adamu na Eva utawala. Kwa uzao wa mwanamke utamnyang'anya shetani nini? Utawala. Ambao alipewa nani? Aliyepewa utawala ni nani duniani? Mwanadamu. Sikiliza kwa makini. Na wewe utamponda kisigino. Sikiliza kwa makini sasa. Mbegu ya mwanamke ni nani? Mwanamke ambaye pekee yake alipata mbegu na kuzaa ni nani? Katika dunia yote, katika Biblia yote. Ni nani? Mwanamke mmoja tu ambaye alizaa bila kukutana na mwanaume. Anaitwa nani? Alimzaa nani? Kwa uadui anaosema Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo ni uadui kati ya shetani na nani? Kristo. Kwa Kristo alitakiwa aje. Kwa miaka yote katika Biblia hii, nimekwambia toka kitabu cha uumbaji kwa historia za miaka za vizazi ni miaka 8,000 ndio imepita katika Biblia hii. Kwa miaka 8,000, 6,000 kwanza watu walikuwa wanamsubiri huyo Masia, huyo atakayezaliwa kwa mwanamke. Walikuwa wanaangalia kila mwanamke akizaliwa, mbona huyu amezaliwa na baba yake fulani? Ndio maana hata Yesu alipozaliwa wakasema tunamjua baba yake anaitwa nani? Yusufu. Lakini hawakujua siri ya Mungu kwamba Yesu hakuzaliwa na mwanaume yeyote. Sasa hapa naomba niweke sawa. Kuna watu wanafundisha mafundisho ya uongo. Wanasema kuna Mungu Baba tofauti, kuna Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Kuwa makini na mafundisho haya. Mungu ni ila anafanya kazi katika nafsi. Ukichanganya hapo imekwenda. Mungu, hatuna Mungu watatu sisi. Tuna Mungu, nataka niweke sawa tu. Mungu aliyekuwa amefanya uumbaji na akatupa mamlaka ni Mungu Baba. Alipokuja kuleta ukombozi kumtoa Yesu ni Mungu Mwana, ni Mungu huyo huyo, ila amekuja katika mwili. Alipokuja kuleta nafsi ya tatu, sasa hivi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ila Mungu ni akifanya kazi katika nafsi au katika maeneo makubwa matatu tofauti. Nataka tuweke sawa hiyo. Sasa kuna watu wana maswali. Kwa hiyo pale msalabani Yesu aliposema imekwisha akakata roho, Mungu alikufa. Sasa hiyo tutaongea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha leo kuelezea kuhusu Christmas. Yatosha leo kuelezea kuhusu Christmas. Sasa nikutoe taratibu, kwa sababu ya kuja kanisani kwa leo pia. La kwanza nimekwambia Christmas manake ni ibada ya Kristo. Nimekwambia ibada maana yake ni kuja kumshukuru Mungu. Mtu akikwambia naenda kwenye ibada au nyumbani kwako unafanya ibada, maana yake unamshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Ndio maana ibada. Kwa hiyo tumekuja leo kumshukuru Mungu. Kwa nini? Nimekupeleka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 3, ambapo Mungu akampa adhabu shetani, akamlaani, kisha akampa adhabu mwanamke. Na tunaona kwamba akasema nitaleta uzao kwa mwanamke, huyo ni Yesu Kristo. Sasa kumbuka, naomba ukumbuke sana kichwani kwako, Kristo, Christmas, Kristo ni lugha ya Kigiriki, alafu maana yake Kiebrania anaitwa Masia. Kwa Yesu ni Masia. Maana ya Masia maana yake ni mkombozi. Sikiza kwa makini. Masia maana yake nini? Mkombozi. Maana yake mpatanishi. Maana yake mtu anayeleta neema na baraka kwenye maisha ya wanadamu. Ndio maana huduma hii inaitwa Success. Success tunatoka katika kitabu cha Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Yesu Kristo pekee ndio amemletea mwanadamu ukombozi wa kiroho, ukombozi wa afya na ukombozi wa mwili wake. Ndio maana tumekuja leo kanisani kusema Baba, umeturudishia utawala, umeturudishia Kristo, umetuletea Masihi, mpako mafuta wa Bwana. Ndio maana Yesu Kristo. Kwa pamoja na kwamba tunamuona kama mtoto mdogo, lakini haijalishi ni mtoto mdogo mkubwa, Mungu alijidhihirisha kwa wanadamu kama mwanadamu. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini Mungu alikuja kama mwanadamu? Kwa nini Yesu alikuja kama mwanadamu? Alitaka kuja kutuonyesha ukitembea katika mamlaka kama binadamu unatembeaje. Unajua kule mwanzo Mungu akuonyesha mfano. Lakini Yesu alipokuja alionyesha mfano na akatembea kwenye mamlaka akitikisa ufalme wa giza. Na shetani alijua. Anasema maana adui haji ila achinje, auwe na kuharibu. Ila mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao. Zawadi gani unaweza kupewa kubwa zaidi ya hiyo katika maisha ya mwanadamu? Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi Bwana, tena na uzibariki, uzijaze baraka zako pia na hebu tuimbe pamoja. Roho yako pokea sifa hizi Bwana, tena Amen, amen. Yesu Kristo Masihi alikuja moja kutukomboa. Kutukomboa na nini? Na dhambi. Mbili, alikuja kutuponya magonjwa. Tatu, alikuja kutuletea upatanisho. Sikiliza kwa makini, katika Biblia nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi. Watu wa Agano la Kale walikuwa wanamuita Mungu Baba, Mungu, Mungu kama Mungu. Lakini Yesu ametufanya tumuite Mungu nani? Baba. Daddy. Siku hizi watoto wa siku hizi wanasema daddy. Sijui maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu wa karibu sana, wewe ni baba ambaye yani ni mpaji. Maana ya baba ni chanzo. Sikiliza kwa makini. Haijalishi unasikia hapo kitanda kinalia, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia umeme unawaka, taa zinawaka, Bwana Yesu asifiwe. Umeme ukikatika, taa zitawaka. Zipo lakini hazifanyi nini? Haziwaki. Kinanda kitalia. Hata abonyezaji, hata tumie nguvu gani apulize na pumzi yake yote, kinanda kifanye nini? Mungu baada ya shetani kumfanya mwanadamu atende dhambi, mwanadamu alipoteza utukufu. Ile connection na Mungu Baba, Mungu Baba chanzo ikapotea. Kwa akaishi maisha magumu sana. Ila Yesu Kristo amekuja kurudisha connection kati ya sisi na nani? Leo Masihi Yesu Kristo ameturejeshea ushindi, furaha na imani yetu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ndipo Kristo anaposimama. Tofauti ya Ukristo na dini nyingine, dini zote nyingine huyo mtume wao au nani wao alikufa, hayupo. Yesu Kristo yuko, ndio ujanja wetu. Vinginevyo imani ya Kikristo ni bure, lakini baada ya Yesu alifufuka, alikuja na akafufuka, ndio ushindi wetu. Haleluya. Sasa twende taratibu, tuangalie namna gani Masihi Yesu Kristo alizaliwa. Tufungue pamoja kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Naomba unisikize kwa makini, mstari huu tutausoma siku zote katika ibada za Christmas na hatutachoka kusikiliza na kuuelewa, kwa sababu ndio unatufanya tuwe na ibada siku ya leo. Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Maandiko yanasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Orodha ya nini? Orodha ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikize kwa makini. Orodha ya nini? Majina ya watu wote ulimwenguni. Mstari wa pili. Orodha hiyo ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mmoja mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem. Sikiza kwa makini. Kwa kuwa yeye ni mbali wa jamii ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Mstari wa 7, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika ori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Mstari wa 8, na katika nchi walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni kulinda nchi, kulinda kundi lao kwa zamu ya usiku. Mstari wa 9, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'aa pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Mstari wa 10, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Mstari wa 11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana, ndiye Masihi Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Mara walikuwapo pamoja nao malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa wote aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, twendeni mpaka Bethlehem tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu, yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hiyo walivyoambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu aliyoweka yote akiyatafakari moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza na kumsifu kwa mambo yote aliyowajalia walioyasikia na kuyaona na walioambiwa. Mpendwa katika Bwana, leo ni tarehe 25 Disemba. Tuna ibada maalum ya kukumbuka juu ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo Masihi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 umeweka vizuri zaidi. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta Masihi, naye akaenda huku na huko na kuwaponya wote walionewa na Ibilisi. Sikiza kwa makini. Kwa nini tunasherehekea Christmas? Kwa nini Yesu alizaliwa? Kwa nini tunasherehekea na furaha yetu ni nini? Kwa nini Ukristo umejengwa kwa Yesu kuzaliwa? Wapendwa katika Bwana, naomba nitoe sababu 10 za msingi ambazo ziwe kumbukumbu katika moyo wako. Kwa nini tunasherehekea siku ya Christmas? Kwa nini tunasherehekea namna gani Yesu alivyozaliwa? Nimekwambia katika Warumi sura ya 10 mstari wa 38 inaongea kwa nini Yesu alizaliwa. Yesu wa Nazareti, Mungu alimtia mafuta Masihi, anaitwa Masihi. Alafu anamalizia pale anasema kwamba ili kukomboa wewe kutoka kwenye mateso, maonevu, unyanyasaji wa shetani. Unyanyasaji katika maeneo gani? Nimekwambia maeneo makubwa mangapi? Matatu. Uchumi wako, afya yako na roho yako. Kwa Yesu alifanyika kuzaliwa ili aweze kuiponya roho yako. Kuiponya na nini? Dhambi. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 anasema tukisema hatujatenda dhambi tunajifanya nini? Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu, yeye ni mwaminifu na wa haki na atuponya na dhambi zetu zote. Mpendwa katika Bwana, kama Yesu asingezaliwa, ukisoma katika historia ya kitabu hiki, ukitenda dhambi inabidi ukatoe adhabu, inabidi ukatoe ng'ombe wanne. Sasa hata ng'ombe mmoja una, ungeanzia wapi? Wengine wangechinjwa juu kwa juu. Lakini tukisema katika jina la Yesu, kama ulitenda dhambi, hata iwe mbaya kama damu, hata iwe chafu inanuka kama mavi, unasamehewa. Kwa Yesu alikuja ili tusamehewe dhambi, sio tu kusamehewa dhambi, pia upate ushindi juu ya dhambi. Vinginevyo shetani alikuwa ananyanyasa watu, anawaonea. Natambua kupitia dhambi ndio magonjwa yamekuja. Kwa hiyo ina maana Yesu pia alikuja kuondoa manyanyaso ya magonjwa. Leo na ujasiri naweza kumuita mtu hapa nikasema katika jina la Yesu ugonjwa toweka, na ugonjwa ukafanya nini? Ningepata wapi hizo nguvu kama sio Yesu kuja? Tungepata wapi ujasiri wa kuomba? Tungepata wapi? Ngoja nikwambie, watu wanaojua maeneo watu wanaokaa, maeneo ya Zuzu, kuna washirikina wengi, kuna waganga wataalamu kiboko. Leo nikilala nyumbani nalala kama mtoto mdogo kwa sababu ya Yesu. Na wewe pia unalala kama mtoto.
Hakuna mchawi anaweza kugusa kwangu. Hakuna mchawi anaweza kugusa mahali yangu. Anapata nguvu kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Kama angekuwa sio Yesu, leo tungekimbilia wapi sisi wengine? Tungeenda kwa mganga wapi Sumbawanga? Tungeenda kwa mganga wapi Tabora? Tungeenda kwa mganga wapi Kigoma? Lakini huyu mwanaume ambaye alizaliwa tarehe ya leo, tunakumbuka kuzaliwa kwake, ametupa ujasiri, ametupa ushindi, ametupa mamlaka. Leo tunasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, mbingu zinasikia. Leo tunasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, watu wanapona. Leo tunasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, watu wanafufuka. Leo tunasema kwa jina la Yesu mabubu wanasema. Leo tunasema kwa jina la Yesu viziwi wanafanya nini? Tungepata wapi hiyo nguvu? Nimekwambia mwanzo wa Yesu ni kutuunganisha na umeme. Umeme ni Mungu Baba, chanzo cha uumbaji wa mwanadamu ni nani? Kwa sababu ya kwanza kubwa ni kukuondoa wewe kwenye maonevu yote ya Ibilisi. Maonevu katika maeneo gani? Maonevu katika magonjwa, maonevu katika dhambi, maonevu katika uchumi wako, kwa sababu umenyang'anywa umiliki. Vinginevyo naomba nikwambie, kama sio Yesu, hao waganga unaona kote mtaani huko wangekutafuta nyama mbichi, wangetula nyama kabla hatujamkata asubuhi. Lakini tukiweka ulinzi wa jina la Yesu, wanakuja na kutana na moto. Tungepata wapi wa moto? Tuna nguvu, tuna mamlaka, tuna ujasiri kwa sababu ya nani? Kwa kuzaliwa kwa Yesu kuna sababu kubwa ya kukuondoa kwenye maonevu. Ustakiwi kukubali kuendelea kuonewa wakati Yesu alimaliza yote. Hakuna mganga, hakuna mshirikina, hakuna mchawi anaweza kusimama mbele yako kusema lolote, kwa sababu wewe sasa ni mtoto wa miliki. Jambo la pili, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Wote mnaujua mstari vizuri. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, akamtoa mwana wake Yesu Kristo Masia, ili kila atakayemwamini, kila atakayefanya nini? Asifanye nini? Bali tuwe na uzima. Kwa sababu ya huyu Yesu, leo hata kama nikisema nimelala nimekufa, sifi kwanza. Nimelala, waenda kuniteka kaburini, roho yangu inaenda mbinguni. Siogopi kifo, hakina nguvu kwangu, kwa sababu kifo hakinitishi, kwa sababu hakinipeleki kokote. Kufa ni Kristo, kuishi ni faida. Kwa hamna kinachonitisha, kwa sababu katika Yesu Kristo udongo huu utakapoingia kwenye kaburi, pop, roho yangu inaenda kupumzika kwa Baba. Siogopi chochote kwa sababu ya nani? Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu kwa maisha yako, kwa maisha yangu, siwezi kufananisha na chochote. Eti leo mimi na kabila letu lilivyokuwa la ajabu, naitwa mtoto wa Mungu kwa sababu ya huyu Yesu. Kwa sababu ya huyu Yesu. Ni nani mimi? Lakini nikisema jina la Yesu, nina nguvu, nina ujasiri, siogopi hata mtu anaitwa kifo.
Siogopi mchawi, siogopi kiboko wa majini. Nani anaweza kukupa zawadi kubwa kama hiyo? Natamani ujue thamani ya kuzaliwa kwa Yesu. Mungu alikupenda bila kumlipa chochote, akamtoa Yesu Kristo mwanawe. Ukimwamini Baba kwa jina la Yesu na mwamini Yesu, unakuwa mtoto wa Mungu, unapokea uzima wa. Amempiga bao shetani. Hatuogopi njaa, hatuogopi mateso, hatuogopi shida, hatuogopi chochote, kwa sababu Yesu Kristo ni mambo yote katika na katika yeye sisi tumepewa neema ya kuwa watoto wa Mungu. Jambo la tatu, kwa nini tunasherehekea Christmas? Kwa nini mioyo yetu ina furaha tunaposikia Christmas? Kwa sababu katika Kristo Yesu tumehesabiwa haki bure. Sikiza kwa makini. Miaka ya nyuma, nyi wote mtoka katika maisha ya Kiafrika, huwezi kupata baraka mpaka umeenda kwenye kaburi la babu ukatoa damu, ukaenda kwenye kaburi la bibi kutokwenda kufagia makaburi. Vinginevyo maisha ya mjini yanakuwa magumu sana, kwa sababu shetani alikuwa anashikilia haki yake kwamba wewe ni mdhambi, huna mamlaka, huna nguvu yoyote, huna uwezo wowote, hakuna kitu. Lakini leo ukitaja jina la Yesu, Mungu anaweka dhambi yako ilivyokuwa mbali kama mashariki ilivyokuwa mbali na magharibi. Lakini Warumi 3:13 inasema aliondoa laana zote. Lakini Warumi 3:14 anasema akatuunganisha na baraka za Ibrahim. Leo mimi eti naitwa Sako, na mimi ni Mwisraeli, na mimi ni mtoto wa Yakobo, na mimi ni mtoto wa Abrahamu, na mimi ni mtoto wa Yakobo, na mimi ni mtoto wa Isaka. Kwa sababu ya nani? Yesu. Yesu alitubeba tukawa familia ya Mungu. Sisi si wa kawaida. Tumetolewa katika utumwa na kuingiza katika pendo la namna la mwana wake. Alitutoa katika mateso na shida, akatupeleka kutufanya kuwa ni watoto wa nyumba ya baba yake. Ni pendo la namna gani alilotupenda Baba. Hata leo mimi nisiyekuwa na kitu ninaitwa mwana wa. Wewe ambaye hata kwenu hawajulikani unaitwa mwana wa. Huna mashaka, Yesu alizaliwa ili akurithishe miliki ambayo Mungu alikusudia. Jambo la nne, kwa nini Yesu alizaliwa? Sikiza kwa makini hili. Ili upate kibali cha kuweza kumwomba Mungu. Ngoja nikwambie, watu wa zamani, wale wanaojua maisha ya zamani, ukianza kumwomba Mungu, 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 Murungu, sijui nani, Wagogo sijui wanamhitaji Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia siku, wanaenda kutoa sadaka. Lakini kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, sikiza kwa makini anaposema. Anasemaje? Waebrania 4:16. Kumbuka sana mstari. Basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Leo nikiinama hapa, kama niko kwenye gari yangu au kwenye basi au niko kwenye baskeli, nikapaki pembeni, Baba, katika jina la Yesu, eti malaika wanafungua mbingu wananisikiliza. Mimi kwa nguvu yangu, kwa sababu ya nani? Ndio maana nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, mtu anasema tunaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikamwambia, mstari gani umeutoa huo mstari kwa kwenye Biblia? Hatuombi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa jina la nani? Kwa sababu ndiye aliyekuja kwa ajili ya wanadamu, tunapitia Yesu Kristo kumwona nani? Sasa usiende kwenye dini. Hiyo dini wacha endelee na kusema hivyo. Lakini nikisoma katika Biblia, nimetafakari, nimeangalia, sijaona mstari unaniambia kitu kama hicho. Kwa sababu Mungu ni, ukimwomba Kristo umemwomba Baba. Ukimwomba Roho Mtakatifu umemwomba Baba. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu. Kwa usiende katika dini, jifunze kumjua Yesu aliyezaliwa ambaye ni Mungu.
Mtoto ataitwa jina lake nani? Emmanuel. Maana yake nini? Mungu pamoja. Leo Mungu yupo katikati yetu hapo kwa sababu ya huyu mtu anaitwa Yesu. Huyu Mungu ambaye alikuja katika mwili. Yesu Kristo ni jina ambalo wanadamu wamepewa ili katika jina hilo kila goti, majini, mapepo yatapigwa. Sasa usipotaja jina la Yesu, usipotaja jina la Masia, unataja jina gani? Kwa sababu inawezekana huyo mwana Roho Mtakatifu ndani ni mtu mwingine, lakini unapotaja jina la Masia ndio maana inaitwa Christmas. Kristo, Masia, Bwana, Emmanuel, Yesu Kristo ndio ujasiri wetu. Kwa tunapoenda kujua siku ya Christmas manake nini, tumepewa uwezo wa kukaa mahali popote. Ngoja nisikize kwa makini. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari kuanzia wa 10. Bwana Yesu anakutana na mwanamke Msamaria. Alafu anamwambia, unajua Bwana Yesu, sikiliza. Wewe nakujua sijui ni nani. Inaonekana kama Masihi au kama nabii. Kwa sababu baba zetu walikuwa wanasali mahali hapa. Yesu akamwambia, kuanzia sasa watu hawatamwabudu Mungu katika mlima au katika bonde fulani, watamwabudu katika roho na. Leo unaweza kukaa chumbani kwako, hata kama kuna kitanda hakuna kitanda, kuna godoro hakuna godoro, kuna nini, kuna ukuta hakuna ukuta, ukasema Baba, katika jina la Yesu, alafu mbingu zikasikia. Huyu Yesu amesababisha mambo makubwa juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu. Ndio maana leo tumekuja kumshukuru, tumekuja kusema asante Mungu. Na kwa mara nyingine tena, dunia nzima leo watu wanapumzika. Kwa nini? Kwa sababu ya kusherehekea ukombozi ambao tumeletewa kupitia katika Kristo Yesu. Jambo la tano, kwa nini tunasherehekea Christmas? Kwa nini Yesu Kristo alikuja? Alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu juu ya mwanadamu. Sikiliza kwa makini. Hakuna siku mwanadamu amemtafuta Mungu. Siku zote katika Biblia hii Mungu amemtafuta nani? Mwanadamu, kwa sababu anampenda. Ndio maana wakati mwingine sisi ambao tumeoa tukiambiwa kwamba upendo wetu kwa wake zetu uwe sawa sawa kama Kristo alivyolipenda kanisa, usifanye masiara. Watu wanaongea tu, lakini sio kazi nyepesi. Mungu alipenda mwanadamu, upendo huo akaudhirisha, sio kwa maneno, bali kwa kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kuweza kutupa uzima, na huo uzima ni uzima wa milele. Jambo la sita, kwa nini Yesu alizaliwa? Kwa nini tunasherehekea Christmas? Ni kwa namna ya kuweza kuonyesha uungu. Mambo manne katika Yesu. Nisikize kwa makini haya. Kuonyesha kwamba Mungu anaweza kuja kuwa kama nani? Mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, na tumfanye mtu kwa mfano. Kwa sisi nani? Miungu. Na Yesu akataka kuja kuonyesha ukiwa Mungu unaishije duniani, akaja kama mwanadamu. Biblia inasema kwamba alichoka, alikata tamaa, alisinzia, alilala, alienda uani, yote aliyafanya kama mwanadamu, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo unaweza kuishi duniani bila kutenda dhambi. Lakini kikubwa naomba ukumbuke mstari, kitabu cha Luka 2:52. Anasema Kristo akakuwa kwa kimo na hekima, akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa Yesu Kristo alikuja kutupa kibali kwa nani? Mungu na kwa wanadamu, akidhihirisha uungu wake katika maisha ya wanadamu. Tunaweza kuandika vitabu, Biblia nyingine kubwa kuelezea kwa nini Yesu alizaliwa. Yatosha wapendwa katika Bwana, kwa sababu ya sikukuu yenyewe, sikukuu ya Christmas, kusema kwamba Ahadi ya kuzaliwa kwa Yesu iliandikwa kwenye Biblia toka kitabu cha Mwanzo. Alikuja kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu. Alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mtu akikwambia wewe upendwi, anakudanganya. Mungu anakupenda upeo. Mtu ambaye anaweza kutoa sio mke wake, sio ndugu yake, kumtoa mwana wake wa pekee, yeye mwenyewe akajitoa kwa ajili yako. Hakuna pendo kubwa kama hilo. Ninapenda uliheshimu leo katika siku ya Christmas. Jambo la mwisho, kwa nini Yesu alikuja duniani? Tena taratibu hapo, la mwisho kabisa, naomba ulikumbuke kitabu cha Yohana ile sura ya 16, labda tusome pamoja. Inaelezea jambo ambalo ni la msingi sana, ambalo natamani uweze kujua kwa nini Yesu Kristo aliweza kuja kwenye maisha. 16 mstari wa 7. Sikiza kwa makini. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda nitampeleka kwenu. Msaidizi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi ni nani? Roho Mtakatifu. Anasema naye akisha kuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, ya haki na hukumu. Kwa Yesu alizaliwa ili Roho Mtakatifu aweze kuja. Kama Yesu asingezaliwa, Roho Mtakatifu asingefanya nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu. Kwa bila Roho Mtakatifu hakuna nguvu kwenye Kristo. Maana Petro pamoja na kukaa na Yesu miaka 3 alimkana. Nakumbuka Yesu, Petro alimkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kukaa naye, lakini bado alimkana kwa sababu alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu alipomwingia Petro akapata nguvu. Leo naomba nikwambie, ahadi ya Bwana juu ya Roho Mtakatifu iko juu yako. Na ni mpango wa Mungu kupitia ibada hii Roho Mtakatifu aingie kwa wingi ndani ya maisha yako. Yesu kwa nini alizaliwa? Ili nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kudhihirishwa katika maisha yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 anasema ahadi hii katika siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa wote wenye mwili. Vijana wenu wa kike na wa kiume wataota ndoto, wataona maono. Wazee wenu wataota ndoto, na watumishi wangu wa kike na wa kiume watatabiri. Leo Yesu alizaliwa ili huyu Roho Mtakatifu ambaye ndiye ujanja wetu, ndiye nguvu ya Mungu, iweze kudhihirika katika maisha yetu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu, naomba tusimame. Anipenda.
Pendo apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilize
Sikilizeni furaha yangu.
furaha yangu, Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Wakati tunaenda kuimba beti ya pili, naomba tafadhali tafakari juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Mwambie Baba, naomba ile nguvu ya kuzaliwa kwa Yesu ikadhihirike katika maisha yangu.
Inawezekana kuna watu wamekuja na magonjwa. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni laana, sio sehemu yake. Maadamu Yesu alizaliwa, magonjwa ni marufuku. Kuna watu wana mateso ya mapepo. Naomba nikwambie, maadamu Yesu alizaliwa, mapepo ni marufuku. Kuna watu wanateswa na wachawi. Maadamu Yesu alizaliwa, machawi hawaruhusiwi kukugusa. Kwa mwambie Baba, niungamanishe na nguvu ya kuzaliwa kwa Yesu. Nahitaji kusimama tena. Ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sababu hii
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
namtumikia. Sikilizeni furaha
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
unipe apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Nipe
Mungu ni pendo, anipenda. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya upendo wako. Ninainua mikono yangu juu, nasema asante kwa ajili ya Yesu ambaye Bwana alikufa, alijitoa na akazaliwa siku kama leo, ili mimi nipate ushindi, ili mimi nipate baraka, ili mateso na maonevu ya shetani yapate kuondoka ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, kwa sababu ya kuzaliwa Yesu, ninaomba aina yoyote ya mateso, aina yoyote ya maonevu ya shetani katika eneo lolote ya maisha yangu, ng'oka, toka, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, natambua kwamba Bwana Yesu aliweza kuzaliwa ili mimi niondokane na mateso ya shetani, manyanyaso yoyote. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru leo kila aina ya manyanyaso katika ndoa yangu, katika uchumi wangu, katika maisha yangu, katika afya yangu, ewe manyanyaso, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kufa leo, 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 katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu inatembea. Kataa manyanyaso, kataa. Unajua unanyanyaswa wapi? Ongea na Mungu wako, endelea kukemea. Kataa kunyanyasika na shetani. Kataa manyanyaso ya kuzimu. Baba, katika jina la Yesu, rebo sama karia roho. Ongea na Mungu wako, usikae kimya, usikubali huo ugonjwa uondoke nao, usikubali yale mateso yaendelee kuwa na wewe, usikubali shida. Achia hapo, mwambie Bwana Yesu nakuachilia mzigo, siutaki. Rebo sama karia roho. Ekereba sio roho shaba. Ikarobo sama karia roho. Rama zekereba shemeka robo zevekaria robo sabaka Roma sekereba ramazia kerebo saba oria na rabo ramo shakaria roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mateso ng'oka, achia watu wa Mungu, shikwa dhambi, achia roho za watu wakae huru kuanzia leo, wapate ushindi kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lord, shuka tena, Lord, shuka
tena kama siku
kama siku ya Pentekoste.
Roho wa Bwana.
Lord, shuka tena, Mwambie Baba, sema Baba, umesema umenipa nguvu ya Roho. Hiyo ni ahadi yangu Bwana. Ninaomba kupitia ibada ya siku ya leo, yule Roho uliyemwachilia kwangu, achilia nguvu yake ishuke kwangu. Ee Roho Mtakatifu, karibu kwenye maisha yangu, unimiliki kuanzia leo. Wewe ni ahadi ya Baba. Tawala fahamu zangu, tawala akili zangu, tawala mawazo yangu Baba, kwa jina la Yesu. Roho yoyote ngeni, roho yoyote ya kutumwa ndani yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mapepo yote na majini yote, sikutaki, toka. Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, kaa nami, tembea nami, nifundishe Bwana, nisaidie, ili thamani ya kuja kwa Yesu ikapate kudhihirika katika maisha yangu. Ninaikataa dhambi katika jina la Yesu. Roho shuka tena,
Roho
Roho shuka tena,
Bwana kama siku
kama siku ya Pentekoste.
ya Pentekoste, shuka tena.
Roho shuka tena. Amen, amen, amen. Tuombe. Baba, nimesimama katika madhabahu haya, nimemdhihirisha Kristo ambaye ulimtuma. Neno lako limeingia katika mioyo ya watumishi wako. Ninaomba yale ambayo maombi ameyafanya Bwana, ile nguvu ya roho uzima inayotenda kazi katika huduma ishuke juu yao kwa jina la Yesu. Kila mmoja apokee ujasiri Bwana, kuanzia leo kitu kipya kikaingia ndani ya maisha yake kwa ajili ya ushindi. Nguvu ya Roho Mtakatifu kama moto wakawa ikatembea. Jidhihirishe katikati ya kusanyiko hili, ukatoe neema kwa vijana wa kike na wa kiume, vipawa vikadhihirike kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen mara tatu. Amen, amen, amen. Ndivyo itakavyokuwa.